Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na Haba, taifa linazungumza.
Ebola ni ugonjwa ambao umeshikilia sana katika miili ya binadamu.
Ebola ni ugonjwa hatari sana kwa binadamu, lakini sijawahi kuushuhudia hapa kwetu Tanzania.
Ebola ni ugonjwa unaosababishwa na virusi vya homa ya hemorrhagic, yaani kumwaga damu.
Unaweza kuwa umesikia mara kadhaa na kwa maana tofauti juu ya Ebola, lakini labda usielewe ni kitu gani.
Ugonjwa huu ulipatikana katika mto Ebola huko Zaire kwa mara ya kwanza kabisa, lakini ni ugonjwa ambao unakuwa unaenezwa na hivyo virusi na mtu anakuwa ana homa na mara nyingine anatoa damu.
Leo makala ya Haba na Haba inajadili juu ya ugonjwa wa Ebola ambao bado haujafika Tanzania, na hoja yetu kuu ikiwa ni unaweza kuchukua hatua gani endapo Ebola itaingia Tanzania.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Kwa mujibu wa shirika la afya duniani WHO, virusi vya Ebola kwa mara ya kwanza kabisa viligundulika mwaka 1976 na katika miaka hivi karibuni ugonjwa huu kuenea katika nchi mbalimbali ikiwemo Kongo ambapo kuna takriban zaidi ya wagonjwa 2700 na kati yao vifo zaidi ya 1900 vimeripotiwa huku idadi kubwa wakiwa ni watumishi wa afya. Kigoma ni moja ya mikoa iliyo mpakani mwa Kongo na Tanzania. Mwenzangu Margaret Richard ametembelea huko na punde utamsikia. Kabla yake, hebu tumsikie Dr. Vida Mbaga akianza kwa kueleza Ebola ni nini. Alizungumza na Margaret Richard.
Ebola ni ugonjwa ambao unaenezwa na virusi na virusi hivi vinaitwa Ebola. Ugonjwa huu ulipatikana katika mto Ebola huko Zaire kwa mara ya kwanza kabisa. Kwa hiyo ugonjwa ukapatiwa jina linaloitwa Ebola. Lakini ni ugonjwa ambao unakuwa unaenezwa na hivyo virusi na mtu anakuwa ana homa na mara nyingine anatoa damu. Kwa hiyo ndio maana unaitwa viral hemorrhagic fever. Viral ikimaanisha kwamba ni virus, hemorrhagic ikimaanisha kwamba anatoa damu kwenye sehemu za mashimo ya opening za kwenye mwili, alafu fever kwamba ana mara nyingi dalili kuu ni homa. Lakini pamoja na homa kuna dalili zingine ambazo ni pamoja na kuumwa kichwa, kichefuchefu, kizunguzungu, kutapika, kuumwa viungo, yani ambapo ni dalili ambazo huwezi ukasema hizi ni lazima ni za Ebola. Zinafanana sana na malaria.
Nitajuaje kwamba hii ni Ebola mimi kama mwananchi wa kawaida?
Ehe, ni ngumu kufahamu kama wewe una Ebola kwa sababu kama nilivyosema hizo dalili zinafanana na magonjwa mengine tu. Hata denge anakuwa pamoja na haya anakuwa pia na dalili kama hizo. Ila kinachofanya mtu umhisi kwamba anaweza kuwa na Ebola ni kutokana na historia ya alikotoka. Kama kuna mlipuko wa Ebola karibu, kama alitembelea sehemu yenye Ebola au alikaa karibu na mgonjwa ambaye ana Ebola, kuna kitu tunakiita epidemiological link, yaani ile kuwa karibu na mtu ambaye alikuwa na ugonjwa. Kwa hiyo kuna uwezekano kwamba ukichanganya zile dalili alizonazo pamoja na hizi uwezekano wa kuwa karibu na mtu mwenye Ebola, basi unaweza ukamhisi huyo mtu kwamba ana Ebola. Ila ili uweze kujua kama kweli huyu ana Ebola, kuhakikisha, manake anatakiwa afanyiwe vipimo vya maabara.
Ni daktari wa ufuatiliaji wa magonjwa ya mlipuko Dr. Vida Mbaga. Wataalamu wa afya kutoka mashirika mbalimbali ya kimataifa ikiwemo shirika la afya ulimwenguni wamekuwa mkoani Kigoma kama moja ya mikoa iliyopakana na nchi ya Kongo ambayo tayari imekumbwa na ugonjwa huo, lakini huko pia wamefanya zoezi la kupima utayari wa vituo vya afya na mipaka endapo kama ugonjwa wa Ebola utaingia nchini Tanzania, katika zoezi lililoratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu.
Naam, msikilizaji wa Haba na Haba, mwenzangu Faraja akiwa studio na Haba na Haba leo mimi naruka kutoka huku mkoani Kigoma katika wilaya ya Buhigwe kwenye kituo cha afya cha Heri kilichopo pembezoni kabisa mwa mji wa Kigoma. Na kikubwa ambacho niko hapa nafanya, kuna zoezi ambalo linaendelea hivi sasa la kupima utayari wa mkoa huu katika kukabiliana na ugonjwa wa Ebola endapo utatokea ama utafika katika mkoa huu.
Kwa majina anaitwa Remidius Kakuru, ni afisa afya mwandamizi kutoka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Niko pamoja na jopo la wataalamu kutoka ngazi ya taifa kwa maana ya Ofisi ya Waziri Mkuu, Wizara ya Mifugo pamoja na wizara zingine. Tuko pia na wadau wengine kutoka mashirika ya kimataifa, Shirika la Afya Duniani, Madaktari Wasiokuwa na Mipaka pamoja na mashirika mengine mengi tuko hapa. Na lengo letu la kuwa katika mkoa wa Kigoma ni mwendelezo wa zoezi la kupima utayari ambalo limeanzia mkoa wa Kagera na sasa hivi tuko Kigoma. Na kwa upande wa Kigoma tumeanzia na zoezi la mezani, tunaita tabletop simulation exercise, ambapo hili zoezi liliwakutanisha zile wilaya ambazo ziko kwenye hatari, wataalamu kutoka wilaya hizo, ambapo waliweza sasa kujadili. Na leo hii tuko katika moja ya wilaya ya Buhigwe. Wilaya ya Buhigwe ni moja ya wilaya ambayo ina mipaka, moja ya mpaka mkubwa wa Manyovu, na takribani wasafiri kati ya 7 mpaka 10 kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo huweza kupita hapa. Kwa hiyo tumeweza kufika katika wilaya hii ili tuone kama walivyojitayarisha.
Kwa nini kituo hiki?
Kituo hiki ni moja ya kituo ambacho kimeteuliwa na wilaya kwamba sasa mgonjwa atakapokuwa amebainika kwenye maeneo ya mipakani aweze kuletwa hapa kwa ajili ya matibabu.
Vituo viko vingapi?
Kwa maana ya wilaya tunavyo kituo maalum cha wilaya ni hiki hapa ambacho kiko katika hospitali ya Mission inaitwa Heri Mission Hospital. Hiki haswa ndio kilichotengwa. Lakini maeneo mengine vituo vingine sasa vinaweka vituo vidogo ambavyo tunaviita holding facilities, ambavyo hivyo vituo kazi yake ni kumpumzisha mgonjwa kwa muda mfupi kabla hajaletwa hapa. Kwa hiyo niseme ndugu mtangazaji kwamba hiki ndicho kituo kikubwa cha wilaya Buhigwe.
Sawa, tunakwenda kuanza zoezi sasa.
Hatua ya kwanza pale ambapo simu inapopigwa kwamba labda kituo fulani cha afya au mpaka wetu kuna mgonjwa wa Ebola amebainika kule. Wataalamu wetu hapa sasa wana eneo maalum ambayo wanajipanga. Hapa tumehifadhi vifaa kinga tunaziita, yes, ambapo
Ndio hapa. Wapi hapo tuonyeshe?
Alo, tusaidie, angalia apron huku.
katika eneo hili kama unavyoona hawa ni wataalamu, ni timu ya wataalamu kutoka katika halmashauri ya wilaya ya Buhigwe wakiwa katika harakati sasa za kuhakikisha kwamba wanavaa vifaa kinga. Na hili vifaa kinga ni vazi maalum ambalo linamkinga mtumishi pale ambapo anakuwa anamhudumia mgonjwa wa Ebola asiweze kupata madhara.
Naona kuna vifaa kama mabuti na natamani kuona wakiwa wameshazivaa ili nione kwa namna gani zinatumika kwa ajili ya kuwakinga wao wenyewe kama watumishi wa afya kupata ugonjwa huu.
Ndiyo.
Na hizi zina umuhimu gani haswa hizi buti, kwa sababu mtu anaweza kuogopa sana?
Moja ya dalili ya mgonjwa wa Ebola ni pamoja na kutapika na kuharisha. Na kwa hiyo pale ambapo labda kuna matapishi mahali au sehemu alizokanyaga, mtumishi wetu sasa lazima awe amejikinga maeneo ya sehemu za chini ambayo ni kwa kutumia buti. Kwa hiyo buti hizi zinamkinga asiweze kukanyaga aidha matapishi au kama kuna mtu amehalisha mahali fulani.
Na kujiandaa inaweza ikachukua kama dakika ngapi?
Inategemea sasa na uzoefu wa namna ambavyo watumishi wetu wamekuwa wakifanya mazoezi ya kuvaa na kuvua haya mavazi kwa maana ya hivi vifaa kinga. Na hili ndio eneo mojawapo ambalo tunataka kulipima kwamba tuweze sasa kuelewa kwamba kwa mfano tukipata mgonjwa kwa uhalisia haswa itamchukua muda gani mtumishi wetu, na hii itatusaidia kama serikali kuweza kuelewa tuongeze nguvu wapi, ili labda kama muda wa kujiandaa unakuwa mrefu au kama wanakwenda sawasawa na kama tulivyowafundisha.
Sasa kuna mgonjwa mwingine huku.
Hatua ya kwanza kama unavyoangalia ni kuangalia kama ana dalili ambazo zinaweza zikasababisha akapoteza maisha.
Pika homa na nani, kifua kubana na nini kingine na maumivu kooni. Aha.
Ukikohoa na nini kinatoka? Damu.
Damu. Pole sana. Unaharisha? Unaharisha nini? Kinyesi kina nini?
Sasa hapa inabidi tu mtaarifu mtu wa maabara.
Tunachukua history. Pole. Unahitaji Muona mtu wa maabara kwa ajili ya kuchukua vipimo.
Wakati mgonjwa yuko ndani anahudumiwa, naona hii gari ambayo imeletwa hapa ambulance nayo inafanyiwa huduma. Ni huduma gani sasa ambayo inafanyiwa na hawa watu wa afya?
Kwa kweli ndugu mtangazaji, katika kuhudumia mgonjwa wa Ebola tunazo timu mbalimbali. Timu unayoiona hapo ikiwa inashughulika na gari ni timu ya kutakatisha gari, tunaita decontamination team. Hii ni timu maalum ambayo unaiona ina pampu. Pampu hiyo ndani kwake kuna dawa aina ya chlorine. Kwa hiyo kabla gari alijampakia mtu mwingine lazima tuhakikishe kwamba gari hilo ni salama. Kwa hiyo wanachokifanya hapo ni kuhakikisha kwamba maeneo yote, hata kama gari limetapikiwa, kama kuna aina yoyote ambavyo gari limepata maambukizi, sasa ndiyo sehemu ambayo tunahakikisha kwamba tunaondoa uambukizi. Kuhudumia mgonjwa wa Ebola sio kazi rahisi. Lazima tunapaswa timu zetu ziwe zimejiandaa. Ndio maana katika wilaya wanatenga eneo moja, wanaainisha watumishi, wanafundishwa kuhakikisha kwamba kila mmoja anafahamu hatua kwa hatua za kumhudumia mgonjwa huyu. Huyu anatoka Shirika la Afya Duniani. Huyu hapa.
Naomba jitambulishe tafadhali.
Mimi naitwa Dr. Nemes Ria, natoka Shirika la Afya Duniani.
Sawa. Umekuwa hapa leo kwenye zoezi hili la kupima utayari wa kukabiliana na Ebola endapo itafika Tanzania. Kwanza tuanze, hali ya Ebola Tanzania ikoje?
Hatujapata mgonjwa yoyote Tanzania, lakini tunafahamu kwamba tunapakana na Burundi na tuna mipaka ambayo ni mingi sana na mwingiliano wa watu. Kwa hiyo hili ni la utayari, lakini hatuna mgonjwa yoyote wa Ebola Tanzania kwa sasa hivi.
Tumeona zoezi limeendelea na mgonjwa ametambulika kwamba ana ugonjwa, ametokea kwenye eneo la mpakani, lakini pia kuna ndugu waliomleta mgonjwa hapa hospitali, nao pia mmoja wao tumeona akipata ugonjwa huo. Hebu tuambie hatari ikoje katika kuenea kwa ugonjwa huu hasa katika mazingira yetu ya Tanzania ambako kuna mikusanyiko, misongamano, lakini pia maeneo mengi tunatumia usafiri wa umma ambao watu wengi wanautumia hasa katika maeneo haya mipakani ya Kigoma ambayo nyinyi mmekuja kufanya zoezi hili.
Kuna timu ambayo inatakiwa ifanye utaratibu wa kujua kwamba ni nani ambaye alishawahi kukaa karibu na huyo mgonjwa, kuanzia ndugu, kama walikuwa kwenye basi, kama walikuwa kwenye chombo chochote kile, kwa namna yote ambao wamegusana. Kwa wakishawatambua wanawafuatilia, na wakishawafuatilia nia yao ni kuhakikisha kwamba wale hawawezi kuambukiza. Kama kwa bahati mbaya wakiwa wamepata ugonjwa, basi wakiwa wamepata ugonjwa huo kwa haraka wanakuwa wanatambuliwa, wanaletwa kwenye kituo ili wasiokae tena na watu wengine.
Tumeona mgonjwa amepokelewa na akapatiwa huduma. Hebu tuambie daktari, ugonjwa huu unatibika?
Kwa sasa hivi ugonjwa huu hauna tiba yoyote, japo kuna majaribio ya chanjo. Kwa sasa hivi chanjo hii ni zaidi kwa wale ambao wanakuwa wanaangalia wagonjwa, kwa maana wafanyakazi wa afya. Tanzania bado hatujaanza majaribio ya chanjo hiyo, lakini bado ni chanjo ambayo iko kwenye majaribio, lakini kwa ujumla wake ugonjwa huu hauna matibabu.
Sasa hivi huyu mgonjwa ambaye aliletwa hapa kituoni pamoja na ndugu yake, wataalamu wa hapa wamemaliza kumhudumia katika kumwokoa kwenye hatari. Nini kinafuata baada ya hapo? Mgonjwa huyu anakuwa anakaa hapa kwa muda mpaka apone, au kuna dawa anapewa ama anasubiriwa nini kutoka kwa mgonjwa huyu?
Tukumbuke ugonjwa wa Ebola pamoja na kwamba wenyewe kama wenyewe hauna dawa, lakini matatizo ambayo yanatokana na ugonjwa yanatibika, na ukiweza kuwahi mapema na kutibu yale matatizo ambayo yanaambatana na huo ugonjwa, ndio kunakuwa na uwezekano zaidi wa mgonjwa kupona, kwa sababu wako watu wanapona wengi tu. Ukiangalia Kongo, karibu asilimia karibu 40 ya wagonjwa, 30 kama 4 hivi ya wagonjwa wanapona.
Hebu tuambie takwimu kwa nchi ambazo tayari zimekwisha athirika na Ebola ikoje? Nyinyi kama Shirika la Afya Ulimwenguni mmefanya tafiti na mmegundua nini?
Tukumbuke Ebola ilikuwa kubwa zaidi kule Afrika Magharibi. Kama unakumbuka, karibu wagonjwa 30,000 na karibu vifo 12,000. Ndio ilikuwa mlipuko mkubwa kabisa wa Ebola ambao tumewahi kuupata na ulikaa kwa muda mrefu zaidi. Lakini kwa Kongo sio mara ya kwanza kupata mlipuko wa Ebola. Mlipuko wa Ebola kwa Kongo mara ya kwanza ulikuwa mwaka 76. Kwa hiyo umekuwa na vipindi vya mlipuko vinakwenda vinarudi, vinakwenda vinarudi. Lakini mojawapo ya jambo kubwa ambalo tumejifunza ni utayari wa jamii inayozunguka sehemu yenye ugonjwa, nchi zinazozunguka sehemu ambayo ina ugonjwa, utayari wa kutambua haraka mgonjwa wa Ebola na kuhakikisha kwamba haenezi ule ugonjwa. Hilo ndio jambo muhimu. Tumeona Uganda, kama umeona kwa miezi mitatu iliyopita, Uganda wamekatiza wagonjwa watatu, lakini waliweza kuwatambua haraka na kuwapa matibabu haraka na kuhakikisha kwamba hawatoki nje pale.
Ni hayo tu Faraja kutoka hapa Buhigwe wilayani. Sasa hivi tunaelekea katika mpaka wa Manyovu, nako huko zoezi hili linafanyika kupima utayari wa vituo vidogo vya upimaji vilivyopo mipakani na vilivyotengwa maalum kwa ajili ya kuwahifadhi wagonjwa kwa muda. Na wananchi sasa wanapokeaje mazoezi hayo?
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante sana Mary, nitarudi kwako punde kusikia kutoka kwa wananchi wa hapo mpakani walioshuhudia zoezi hilo wamelipokeaje. Kwa sasa hebu tusikie kutoka kwa wananchi waliotuma ujumbe wao kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Vivian Piuza yuko hapa anasoma ujumbe wako. Vivian, karibu.
Naanza na ujumbe wake David Willy au David William. Yeye anasema haitoingia, tumejipanga sana, maombi mengi na kinga kutoka WHO tutapata. David huyu ambaye anatokea huko Arusha, Tanzania. Roja Mkongwe wa Mbagala, Dar es Salaam, Tanzania, yeye anasema kwanza ni kujikinga na kutoa taarifa kwa wataalamu wa afya. Nibreti Mahuvi yeye anatokea Ilula, Iringa, Tanzania, anasema nitatoa taarifa katika mamlaka husika ili ziweze kuchukua tahadhari mapema juu ya kumhudumia mgonjwa huyo. Lakini Ibra Soloka yeye anatokea Namanga jijini Dar es Salaam, yeye anasema cha msingi ni kutoa taarifa mamlaka husika ili ziweze kuwachukua ama kuchukua tahadhari mapema. Ujumbe wa mwisho ni kutoka kwake, anaitwa Emmanuel Gibe wa Fela Misungwi, Mwanza, Tanzania. Yeye anasema naiomba serikali itoe elimu ya kutosha, maana wengi wetu hatujui dalili za ugonjwa wa Ebola.
Asante Vivian, na sasa tusikie ujumbe wako msikilizaji, ujumbe wa sauti uliotutumia kupitia mtandao wetu wa WhatsApp.
Kwa jina naitwa Robert Kuzenza kutoka Mwanzugi, Igunga, Tabora, Tanzania. Katika Ebola, Ebola ni ugonjwa hatari sana kwa binadamu, lakini sijawahi kuushuhudia hapa kwetu Tanzania. Huo ndio uelewa wangu. Asante sana BBC.
Kwa majina naitwa Fanuel Lucas Paulo kutoka Malwilo. Kwa majina naitwa Fanuel Paulo kutoka Malwilo Center, Kishapu, mkoa wa Shinyanga. Kutokana na jinsi ninavyojua matatizo yote yanayopatikana kuhusu ugonjwa wa Ebola. Ebola ni ugonjwa ambalo linachangia sana kwanza kwa kupoteza afya na ustamina wa mwili wa binadamu, ukizingatia watu wote kama endapo mtu hatumii usafi wala haijalishi kwamba mtu anajali usafi wa mikono yake, na ndio maana tunashauriwa watu wasiweze kushikana shikana sana mikono, kutokana na kwamba jasho lile tunalotoka hatujui kwamba yule mtu anatumia makemikali gani. Naomba kulizingatia hilo. Na ripoti kutoka Malwilo. Asanteni sana BBC.
Ni ujumbe wako msikilizaji uliotutumia kwa mtandao wa WhatsApp. Tumaini Anatori, mwandishi wetu kutoka Karagwe, ametutumia sauti hizi za wananchi wakijibu hoja yetu leo hii.
Cecilia Lucas, mkoa wa Kagera, Karagwe.
Aya, mtu anaweza akaja kama hapa kwa mfano, anahitaji kula, humjui ametokea wapi na amekuja amekula chakula, na katika vile vitu alivyotumia we bado umeenda kuvishika kwa mikono.
Kwa majina naitwa Datus Bazi Paulo Mtapima, natokea wilaya ya Muleba, mkoa wa Kagera. Kwanza ni kutoa ripoti, lakini inakuwa ni vigumu sana kwa sababu mtu akiwa na dalili hizo utamshika tu, utajua ni ugonjwa wa kawaida.
Naitwa Mugisha John Ndumba. Hatua ambayo naweza kuichukua kwa sababu ugonjwa wenyewe hatujaujua, tunaweza kukimbilia hospitali kuonana na madaktari wakatusaidia. Tunaweza kusema tukimbie, lakini sasa utakimbiaje kwenda kumchukua? Na tuko vijijini huko, hamna usafiri, hamna magari, hamna, tuko mabondeni huku.
Mchungaji Edson Felix kutokea katika kanisa la Uhuru Ministry iliyopo Chonyonyo si Chindeke, Karagwe nchini Tanzania. Mimi napenda kutoa ushauri kwa Shirika la Afya Duniani, iwapo itatokea taarifa sehemu husika, hasa hapa Tanzania kama ambapo ugonjwa huo haujaingia, kuwa tayari kutoa chanjo au dawa muhimu zinazoweza kukinga na washukiwa walioweza kuasiliwa na ugonjwa huo wa Ebola.
Naitwa Spisha Didas, natokea wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Nikiona mtu mwenye dalili za Ebola sitosogea karibu yake wala kumgusa. Tunasikia kwenye vyombo mbalimbali vya habari wakieleza dalili za Ebola ikiwa ni pamoja na kutokwa damu sehemu za wazi katika mwili wa mwanadamu ikiwemo masikioni, puani na hata sehemu za wazi kwenye mwili wa mwanadamu.
Mimi naitwa Domatias, napatikana Kayanga, Karagwe. Ni ugonjwa ambao tunausikia kwenye nchi kama Kongo huko. Ni ugonjwa ambao unasemekana kwamba mtu ukimshika Muda mchache tu anakuwa amepoteza maisha. Cha msingi ninachoweza nikafanya, lazima nikimbie kwenye vituo vya afya, labda nikawataarifu wao ndio wahusika.
Ami kwa jina naitwa Innocent Kalori, napatikana hapa hapa Karagwe. Kwetu sisi niseme kwamba bado hatujapewa elimu kamili na kutuelewesha zaidi kuhusu na ugonjwa huo unasababishwa na wadudu gani. Endapo itatokana imegundulika kwamba kuna mgonjwa mmojawapo ana dalili za hivyo, basi iwe haraka kutoa taarifa mahali panapohusika.
Jina naitwa Mr. Kazungu, ni mkaaji wa hapa Kayanga. Siwezi kujua kwamba huu ugonjwa unaambukiza vipi, dalili zake ni nini, nifanyeje ili niweze kuepukana na hii hali ilivyo. Wale wote wanaohusika na sekta ya afya wajitahidi sana kutoa elimu kwa ajili ya kuwahamasisha wananchi.
Joyce Anatori kutoka Mabatini.
Kwa kweli hatua ya kuchukua kwa mgonjwa wa Ebola ni kumshauri kwamba aende sehemu stahili, labda hospitali, ili aweze kupata huduma ya kwanza kwa kumwelekeza kujihadhari, usimguse ili na wewe usije kupata maambukizi.
Unaendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa ya Kiswahili ya BBC. Hoja leo ni ugonjwa wa Ebola. Utachukua tahadhari gani endapo ugonjwa wa Ebola utaingia nchini Tanzania?
Sawa, wewe ni mwenyeji wa hapa Manyovu?
Ndio.
Unachukua tahadhari gani endapo kama utasikia au kama ugonjwa wa Ebola utaingia katika eneo ulipo hapa mpakani?
Tahadhari ya kwanza ni kutosalimiana kwa kupeana mikono. Ndio tahadhari yangu ya kwanza.
Kwa nini unadhani hutasalimiana kwa kupeana mikono? Kwani umeambiwa kwamba Ebola inaambukizwa kwa kusalimiana mikono?
Kwa kugusana. Maambukizi. Ndio maana nimesema hatuwezi tukasalimiana kwa kupeana mikono. Sasa ukimgusa mgonjwa wa Ebola nadhani anaweza kuambukiza kupitia kugusana.
Elimu hiyo umeitoa wapi wewe?
Kupitia mashuleni, watu wanaongea, basi ndio hivyo tunapata hizo elimu.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Na sasa namrejesha Merigoret Richard aliyekuwa Kigoma na sasa amekutana na serikali.
Mi naitwa Bashiru Taratibu Hussein, ni mkurugenzi msaidizi idara ya management ya maafa, ofisi ya Waziri Mkuu.
Sawa. Mmeratibu zoezi hili kama ofisi ya Waziri Mkuu. Ni mambo gani makubwa ambayo mmeyabaini katika zoezi hili na mengine ambayo tayari mmekwisha yaratibu yamefanyika ya mashirika mbalimbali ya kitaifa na kimataifa? Mmegundua nini?
Sisi kama waratibu kwanza tukiri kuwa gonjwa la Ebola halijawahi kufika kwenye nchi yetu. Kwa hiyo hili zoezi tumelifanya ikiwa ni moja ya sehemu ya kujiandaa endapo Ebola itaingia, basi tuwe na uwezo wa kuhakikisha kuwa tunazuia usisambae. Kwa hiyo sisi kama ofisi ya Waziri Mkuu ambao ni waratibu, tumeratibu sekta mbalimbali, Wizara ya Afya, Wizara ya Mifugo, wadau wengine wa maendeleo, kuna watu wa Red Cross, kuna watu wa World Health Organization, USAID, wote hao tumewaratibu ili kuja kuona baada ya mafunzo ambayo yametolewa kwa muda mrefu na Wizara ya Afya, tumekuja kuangalia je, utayari huo upo? Na tumeshapita kuanzia Kagera, tumeona kwa kweli watu wamejiandaa, lakini kama nilivyokueleza kuwa hatujawahi kuexperience ugonjwa huu. Na kutokana na sasa kuwa ugonjwa huu umeshatangazwa kama janga la kimataifa, na sisi Tanzania hasa hasa kwa mikoa hii ya Kagera, Kigoma na Mwanza na Dar es Salaam pia, kwa kuwa zinatoa ndege nyingi pale na wageni mbalimbali, basi tumeona kuwa tufanye zoezi la vitendo la kupima utayari huo. Sasa kwenye kupima utayari huu tumegundua uwezo uliopo, lakini pia vile vile tumeona baadhi ya mapungufu. Kuna baadhi ya mapungufu kama ulivyoona yanafanyiwa kazi hapa hapa, kuwa hiki kitu umekivaa sivyo, vaa vizuri, usahihi wake ni huu. Kuna baadhi ya mambo ambayo pia tumeona ambayo yanahitaji sasa kwenda kuboresha mpango wetu wa kukabiliana na Ebola. Tutaenda tutaboresha huo mpango ili tuje tena na njia nyingine ambayo itaongeza ule usahihi zaidi wa kuweza kuhakikisha kuwa atakapopatikana mgonjwa wa Ebola anashughulikiwa Na kuhakikisha kuwa hasambazi hiyo kitu. Kwa nia na madhumuni, kama tunavyoelewa sasa hivi kwenye upande wa maafa, hatusubiri yatokee. Kwa hii ni sehemu mojawapo ya kuhakikisha kuwa tunajiandaa kabla ya maafa kutokea, ili tuwe na uwezo wa kuyadhibiti kabisa, kuzuia. Na basi tukishindwa kuzuia, basi tupunguze madhara yanayoweza kutokana na maafa haya.
Kujiandaa ni pamoja na kuwashirikisha wananchi. Kwa namna gani mmewashirikisha wananchi katika kuelewa ugonjwa huu, dalili au kumtambua mgonjwa, ama kuchukua hatua gani za haraka pale ambapo wanaona kwamba huyu ni mgonjwa ambaye ana dalili zote za Ebola kama ambavyo madaktari wameelezea?
Serikali imefanya kazi kubwa kuhakikisha kuwa wananchi wanaelekezwa, hususan kuna mabango, posters mbalimbali zimebandikwa mashuleni, wananchi wamepewa zinazoonyesha dalili za mtu mwenye ugonjwa huo, nini cha kufanya na nini hakitakiwi kufanya. Na vile vile kuna vitu vya kupitia luninga, kuna vipindi vya luninga vimeonyesha na kueleza ni njia gani za kufanya mkimuona mtu mwenye dalili, kwa mfano ya kutapika, kuharisha na vitu kama hivyo, anatapika damu, basi mtoe taarifa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kuna elimu ambayo imeshatolewa, lakini pia vile vile hata zoezi hili tunaangalia, je, watu hao wamepata elimu kiasi gani? Kwa hiyo tukirudi baada ya zoezi hili, na haitachukua muda mrefu, tutahakikisha kuwa tunaweka zile afua zote ambazo zinatakiwa zikae kuhakikisha kuwa ugonjwa huu unaeleweka, kuanzia kwa matabibu, wahudumu wa afya namaanisha, na pia vile vile kwa wananchi. Tutahakikisha kuwa tunaziweka sawa na kuhakikisha hakuna mgonjwa wa Ebola atakayekuwa anaingiza ugonjwa huo kwenye nchi yetu.
Sawa, kuingiza mgonjwa wa Ebola nchi yetu, kuna mipaka pia ambayo inatumika kama ambavyo umesema, kuna viwanja vya ndege, kuna maeneo kama haya. Huu mkoa wa Kigoma pia una mipaka mingi ambayo imepakana pia na Burundi. Kuna ile mipaka ambayo sio rasmi ambayo inatumika pia na wananchi ambao wanatoka nchi moja kwenda nyingine kwa ajili ya shughuli mbalimbali. Kwa namna gani mnahakikisha kwamba mipaka hiyo haiathiri ama haiingizi ugonjwa huo hapa Tanzania?
Kama tulivyoongea mwanzo ni kwamba elimu imetolewa kwenye ile mipaka ambayo sio rasmi. Wananchi wanaokaa kule wameshapewa maelekezo ya kama kupitia redio na nini kuwa kuna dalili fulani za mtu mwenye ugonjwa huo, mkimwona mutoe taarifa kwenye vituo vya afya. Kwa hiyo kwenye hizo sehemu ambazo za kuingia ambazo zisizo rasmi, pia vile vile tumeangalia na kuhakikisha kuwa kuna watu wanaohakikisha kuwa hakuna hiyo watu kuingia kwenye hizo boda ambazo sio rasmi.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Na kufikia hapo ndio tamati ya makala ya Haba na Haba juma hili. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, msimamizi wa makala hii ni Michael Baruti, wafadhili ni idara ya kimataifa ya maendeleo ya nchini Uingereza. Mimi ni Faraja Samo, mwenzangu ni Margaret Richard. Leo hii umemsikia kutoka Kigoma. Kwa heri kwa sasa, hadi wakati mwingine.
Huku viongozi wenye dhamana wakipata nafasi na